Tangia mwezi uliopita tujawasiliana mimi na wewe.
Wewe sasa hivi wa kufanya maneno hayo. Ndio maana mimi duka langu linaenda linaisha. Hivi na wewe.
Na huyu alishafika nyumbani akakubali mimba ya kwake. Sasa anaongea kitu kama hiyo. Ashakuja.
Sasa kumbe alisha, alafu huyu mimi duka langu kila siku duka langu linaisha. Kila siku. Kila siku. Kila siku.
Yo, mambo vipi? Kapteni kuchana kwamba ShasterTV. Oh, subiri kwanza. Unajua nini? Cheki, ndevu zimeanza kuniota wanangu. Sijui mtaziona vizuri lakini ndevu zimeanza kuniota. Hiyo inamaanisha kwamba nishaanza kuwa mbaba. Jambo gani la kufanya uwe baba? Lazima uwe na mtoto au umpe mtu mimba. Kwa hiyo prank ya leo, nataka niwafanyie prank mama na baba. Kuna msichana atakuja kunisemea hapa nyumbani kwamba nimempa ujauzito, siku hizi nimeacha kutoa huduma katika hiyo mimba nilompa. Kwa hiyo wamemleta huyo msichana hapa nyumbani aje tumlee hapa nyumbani mpaka atakapojifungua. Hope nisivunjwe miguu kabla hawajajua ukweli na vitu kama hizo. Naomba mniombee wanangu, mama yangu Mkulia nadhani mnajua balaa lake na mshua wangu. Okay, lakini tuombe Mungu. Shobo ShasterTV, we lead baby. Bomba. Chii. Kama kale oa. Waona wameshafika hapa. Leo mzee ataniua leo.
Amini.
Oa. Unaona mwanangu Big Jojo. Mwanangu mimi nina hofu kichizi yani. Yaani kusema kweli nina hofu. Mipango nishaweka sawa kimtindo lakini sijajua itaendaje. Mungu naomba unisaidie. Mzee sijakadiwa.
Usiwaze maninja tena.
Sema safi, mimi namkazia mwanangu jicho jicho yani.
Hakuna kinachoharibika.
Oya, mimi nataka mwanangu ukaze.
Sasa mimi muone.
Huyu ndo ataishi kama ndo mzazi wa huyo mwanamke ambaye atakuja. Huyu Clever Boy atakuwa kameramani. Muda huo mimi sijui nitakuwa napiga makofi.
Ukiombaomba msamaha pale na kutolewa mabegi begi yako unajua. Mara mama yenu unapomjua kutolea mabegi nini uweke huko.
Oa, nikifukuzwa wanangu nitaenda kushika Big Jojo. Dada mwenyewe ndo huyo hapa ameshafika. Rahma, naomba usiniangushe mwanangu.
Poa.
Ya, mimi ninakutegemea. Nataka wazee watetemeke kweli kweli. Oa, kosi. Msisahau kila kitu tulichokipanga. Rahma usiogope.
Umesikia? Toa hii hapa ili nichukue engo katika viti pale. Hapo sasa konki. Hapo engo katika viti pale.
Okay guys, kuna makosa kidogo yamefanyika. Wakati wanafika hao jamaa, Clever alisahau kushuti video. Kwa hiyo itaenda kuanza tu, tayari wameshakaa chini. Samahani kwa usumbufu na endelea kuenjoy.
Wewe binti, unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Kwa hiyo mlikuwa na mahusiano na Edward?
Ndio.
Dini gani?
Muislamu.
Kabila gani?
Ngoni.
Edward.
Umjui? Namjua. Sasa kama unamjua what is wrong unasema eti ana nini ana nini nini? Uelewi?
Kwa hiyo sasa wewe umepata matumizi au ndio umeletwa kuja kukaa hapa? Yeye alivyokuwa anakuambia mpaka mnavyokuongea anataka kukuoa au nini? Maanake hatuelewi.
Mama, pia nikwambie, sisi tushaongea nyumbani.
Mama ni nyumbani kwangu.
Huyu mwenyewe hajui lolote, sawa? Sisi tumeongea tunakuja hapa tunamwacha hapa. Kwa sababu mwenyewe si yupo, si mzima huyu, ana miguu ana mikono.
Sasa unamwacha hapa hapa kwake.
Asa. Sawa mwachaje hapa mjomba.
Subiri kwanza baba yenu, unalisikia hivi?
Sasa mimi mama nafanyaje kwa mfano mama? Sababu kama hapo unasikia anapotaka ku
Mjomba, sasa wewe si ungenipigia simu.
simu, wewe mara ngapi unapigiwa simu upokee?
Usikae karibu na mkwe.
Ungekuwa unapokea simu ningefika hapa.
Kwa hiyo na wewe mjomba ulikuwa unajua taarifa mambo hayo ulikuwa unayajua.
Huyu kashafika mpaka nyumbani, sawa? Akasema anamhudumia huyu mtu, sawa? Anamhudumia mwenzake. Mawasiliano yameanza kufa mwezi sasa.
Huduma imeshindikana.
Wewe ndio umeishia.
Kwa hiyo ulikuwa wakati unampa mimba ulikuwa una hela.
No, mimi nilikuwa nataka niwaambie lakini sasa nilikuwa nasubiri subiri. Sasa mjomba yeye usingesubiri. Mimi si ningekujulisha tu.
Nimekuletea. Si ndio unavyotaka? Nimekuletea. Mimi naondoka mama.
Sasa unaondoka unafanyaje? Wewe subiri kwanza babake aongee, unaondoka na nani na mpwa wako.
Sasa mtu wenyewe aeleweki.
Subiri baba naye aongee.
Wewe ulikuwa unampelekea shilingi ngapi?
20,000, 30,000, 10,000. Sio wengine nikikosa basi situme kitu.
Kwa muda gani?
Muda mrefu.
Ukimpelekea 20 inachukua muda gani? Unapeleka tena?
Wiki mbili.
Kwa hiyo mwezi ulioisha umekukosa kupeleka hiyo.
Ila Rahma utakiwa kuja hapa.
Sasa Ningefanyaje wakati mtu unihudumii?
Kashafika sasa.
Sasa mimi ningefanyaje?
Kashafika. Mwambie kama matumizi utakuwa unapeleka au vipi.
Mimi nilishamwambia nitakuwa napeleka, lakini sasa muda huu mambo yamekaa vibaya. Sasa yeye hakutakiwa kuja kwa sababu ili jambo ingekuwa ni vyema mimi ndo ningewaambia. Sasa hapa amefanya situation imekuwa mbaya zaidi kwa sababu
Edward.
Kwa hiyo wewe ungesema lini?
lakini sisi tulikuwa tunawasiliana wewe. Wewe message zako nilikuwa sijibu.
Kwa ujibu, yaani tangia mwezi uliopita tujawasiliana mimi na wewe.
Ili wewe sasa hivi wa kufanya maneno hayo. Ndio maana mimi duka langu linaenda linaisha. Nashangaa duka mbona linaisha? Kumbe hela inaishia.
Huyu huwezi kumwacha hapa. Nendeni mkaongee wenyewe mkubaliane. Mtakavyokubaliana kama atakuwa analeta atafanya nini mkubaliane.
Yaani huko kwao ndo wakubaliana. Huko kwao.
Kubaliana na Edward tena. Na huyu alishafika nyumbani akakubali mimba ya kwake.
Hivi na wewe.
Sasa anahangaika kama hiyo.
Alishakuja nyumbani kwako.
Ashakuja.
Sasa kumbe alisha, alafu huyu anataka.
Mama.
Unajua anataka kutuchezea akili.
Mama.
Baba yenu huyu anataka kutuchezea akili. Sasa unajua sisi ndo anatufanya sisi wenda wazimu. Kama alishaenda kule wakamalizana, sasa hapa amepata kitu gani?
Kama ulikuwa unapeleka matunzo, ulikuwa wewe mwenyewe ushaamua mwenyewe unapeleka. Kama hali imekuwa ngumu, usigeuke.
Alafu anakuja kutusumbua sisi, anataka kutusumbua pia hivi. Alafu anaanza kuwatuhumu eti mmekuja wangeenda wapi sasa? Kwa baba yako ni wapi na mama yako ni wapi? Mimi duka langu kila siku duka langu linaisha. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku.
Poa. Mpaka mikono inauma.
Babu hiki kitendo cha kufurahia. Umepata mjukuu. Dada yenu au shangwe. Anakataka mimba sio yake.
Ai.
Wewe nenda.
Sasa kwani ila babu sasa anataka mjukuu ndio tumecheza naye.
Utaki mjukuu? Mimi nimekale ka binti kalembo.
Karembo kazuri.
Nakielewa eh?
Ila sasa
Mbona yule anakataa?
Na ni ShasterTV. Sasa hapo inabidi akubali.
Oh, ngoja niende. Kalimalize ile swala. Sema nimekanyaga mwiba mwana.
Ya.
Oh. Oh, huyu ameua. Asante sana bwana. Naona mwanangu umejitahidi sana. Yaani sikutegemea kama utakaza kipindi kiasi kile. Oya, Bigiojo, sema sasa unasikia?
Oya.
Inabidi turudi sasa tukawaambia kwamba ilikuwa ni makuzi.
Sema mwanangu, da najisikia mimi hapa kwa Kiswahili mimi ndo naona no.
Sasa ndio noma. Kwa sababu ulivyokaza baba.
Yaani nimekaza mwanangu.
Oya, basi kama vipi twendeni wote kwa pamoja alafu tukawaambie kwamba ni makuzi serious, wewe usiogope.
Wewe kwanza nenda kwanza karibu. Wewe kwanza nenda kwanza.
Mimi nikienda pale nitapigwa. Wewe usimwone mimi pale nimekuwa karibu tu babu.
Wewe kwanza umetokea wapi?
Eh?
Umetokea nyuma?
Mimi nimetoka nyuma nimezunguka, nilipotoka mdolo ndo nimetoka moja kwa moja.
Tutapigwa wote.
Twendeni bwana.
Kwa mimi naogopa.
Wewe nenda kwanza.
Hamna, usiogope, twende.
Uko pale.
Haya.
Cheki baba alivyokaa kiuzuri bwana.
Mlikuja mnatuzingua jinsi.
Kwa baba ulijua ushapata mjukuu.
Ila baba alikubali mjukuu baba.
Baba alikubali.
Alikubali mjukuu.
Wala baba mkwe huyo hapa.
Bwana mko wenu.
Ah, ongea na wazee.
Njoo hapa. Njoo.
Wewe umenisahau kabisa.
Nimekusahau.
Kwani basi leo tulikula keki ile pale katinganya tinganya mtoto.
Nimesahau.
Walikushtukia baba.
Mwanangu kwa seti seti.
Yaani kumbe nyinyi mlikuwa kumbe mnatudanganya.
Baba bwana, mimi sina mtoto bwana, wala hata mimba kusingiziwa sina mimi.
Ndio si huyu.
Kakataa hapa.
Eti wewe una ujauzito wangu? Baba bwana, sisi tulikuwa tunafanya prank, tulikuwa tunawazingua tu.
Mtulia kabisa na wewe unanizingua mama.
Mimi nimeangalia nimeona kamera hapo. Sasa wewe anasema hawa baada ya kuondoka nimeona giza pale.
Uliangalia muda mrefu? Uliona muda mrefu?
Alafu baadaye nikaona kamkono hivi.
Weka mkono ndo kamekushtua.
Nikasema mbona kuna kamera pale na mtu yupo? Sasa huyu eti anakwenda anasema huu ni mfuko tu.
Emi anajua plan nzima, yaani Emi anajua. Steve anajua.
Wote wanajua, yani nyie ndio mlikuwa sema
Jamani, samanini sana. Yaani kwanza da ananiambia ufanye kitu kwani nilikataa kwanza.
ila huyu bwana anajua kukaza huyu.
Wewe unajua
Alikaza kweli kweli. Na ule ana balaa.
mimi yani hapo huyu amekuja kistaarabu na yeye nitaka nimpe mkongoto hapo. Wewe mtu anakupaje mimba wakati hana hela? Alafu unakubali.
Basi kadanganywa.
Anadanganya, anakuambia duka la kwake.
Sasa swaga mama.
Mtulia naye ametulia tu chini tu.
Bwana, au mimi nadhani mtusamee bwana kwa kuwachezea. Baba, muda huu unajua ungekuwa umepumzika ndani.
Yaani tuwachamea alafu bado unarekodi.
Sasa ndio kazi yenyewe. Bwana, si prank yetu imeisha bwana. Kwa hiyo mimi nadhani watatusamee.
Haya bwana. Haya, wanasema mmetubamba.
Tumeshawakamata. Kwa hiyo nadhani video ishi hapa. This is so awkward. Jao kishazoea. Bana, mimi nadhani wote mmeenjoy hiyo video na nahisi mzee tumempata vizuri. Au unasemaje Mtulia?
Ya mimi.
Mzee tumempata. So mimi nadhani lengo langu limekamilika na wanangu. Kwa hiyo nadhani tukutana kwenye video nyingine. Shobo ShasterTV, usisahau kusubscribe, subscribe sana hapo, subscribe kwa Mtulia Clever Boy. Tupe support vijana wetu, tunahangaika sana. Kwa hiyo share hiyo video, hakikisha una like sana.
Ya. Ya.
Tukutane kwenye video nyingine. Shobo ShasterTV.
Bomba.
We lead baby. Boomba. Choo.
ShasterTV. ShasterTV. ShasterTV.